Mathayo 13:24 mpaka 43. Soma kwa haraka. Haleluya. Amen.
Mathayo 13 kuanzia ule mstari wa 24. Akawatolea mfano wengine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika bonde lake.
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika bonde lake. Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Mstari wa 26. Baada ya majani ya ngano
Baada ya majani ya ngano
yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Mstari wa 27. Watumwa wa mwenye nyumba
Watumwa wale wa mwenye nyumba
wakaenda wakamwambia,
wakaenda wakamfuata bosi wao wakamwambia, Bwana,
Bwana, hukupanda mbegu njema katika bonde lako?
hukupanda mbegu njema katika bonde lako?
Limepata wapi basi magugu?
Yametokea wapi magugu?
Mstari wa 28. Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akasema, adui ndiye aliyefanyaje?
Aliyetenda hivi.
Aliyetenda hivi.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Watumwa wakasema, basi wataka twende tukayakusanye?
Akasema, la, la, msije mkakusanya magugu
Akasema, la, msije mkakusanya magugu
na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
na kuzing'oa ngano pamoja naye.
Mstari wa 30. Viache vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Hapo hapo tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama umeenda kupanda mpunga, una shamba lako umeenda kupanda mpunga. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa una uhakika nimepanda mpunga. Lakini wakati wa mimea imechomoza, unaona mbona mahindi? Unaona mbona michongoma? Mbona hii haya hizi nani hizi ngano zimetoka, lakini umepanda mpunga. Na bonde lako ni zuri. Hapo Biblia inasema kwenye bonde. Ina maana huko kwenye hili bonde kuna chemchemu. Muda wote kuna rutuba, kuna maji mazuri. Chochote ukipanda kinamea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza huyu bwana huyu aliyekuwa analima, hao wafanyakazi wake yamkini walienda wakamsaidia kupanda kabisa, wana uhakika wamepanda ngano. Lakini all of a sudden wanashangaa na magugu naye yanafanyaje? Yanachomoza. Ina yamkini walishindwa kutofautisha hii ni ngano, hivi ngano ni ipi, magugu ni yapi? Yaani yamkini vikiwa vinachomoza vinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani, wakati vinachomozaga huwaga vinafanana. Yaani huwezi kutofautisha ipi ngano, ipi magugu mpaka itakapotoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mpunga na ngano vinafananaga. Kwa hiyo vikianza kuchomoza huwezi kujua hivi hapa ngano ni ipi. Wakasema lakini wewe mbona tulipanda ngano, mbona tulipanda mpunga, sasa haya maembe yametoka wapi? Haya matikiti maji yametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeenda kupanda matikiti maji, wakati vinaanza kuchomoza unaanza kuona umepanda mapapai. Unaanza kusema imekuwaje? Mimi mbona sikupanda mapapai? Na una uhakika lazima vitaota, lakini ukapanda mbegu njema, lakini kilichochomoza sicho ulichofanyaje, ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisoma huku juu shida inakuja kuanzia kwenye nini? Kwenye kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma pale juu anaposema wale watu waliofanyaje walipolala. Hebu soma pale kwenye usingizi.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, akaja adui hapo hapo
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akapanda magugu. Umeona shida ilikoanzia? Umeona shida ilikoanzia? Muulize jirani yako, umeona shida ilikoanzia? Umeona shida ilikoanzia? Umeona tatizo linapoanzia? Mwambie jirani, tatizo liko kwenye kulala. Hawa watu wangekuwa macho, adui asingekuja kupanda vitu ambavyo havitakiwi. Shida ilianza kwenye kulala. Yaani wewe unataka au hutaki, ukilala tu rohoni lazima shetani atakuja atapanda vitu na vitamea na vitaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, wewe rohoni ukoje?
Wewe rohoni umelala, umejifunika na blanketi.
Umelala? Umejifunika na blanketi? Au ndo unasinzia, umeanza kusinzia, au ndo umeamka? Haleluya.
Amen.
Tukisema kusinzia rohoni, usingizi wa kiroho, tunazungumzia wewe ni ushirika wako na Mungu ukoje, mahusiano yako na Mungu yakoje, maombi yako yakoje, kusoma kwako neno kukoje, ibada zako zikoje. Yaani tunazungumzia ule ushirika mzima wa wewe na Mungu wako, ndio tunasema ni usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ibada huna muda na ibada, usingizi huo. Bwana Yesu asifiwe. Twende ibadani, wewe unajua mimi niko busy, unajua mimi nina mambo mengi, unajua mimi kuna sehemu naenda. Haya, twende kwenye maombi ya tatu kavu. Wewe unajua mimi nina vidonda vya tumbo, unajua mimi, unajua mimi, unajua. Baba amesema kuja tu kanisani hapa haitoshi. Kuna namna ambavyo unafanya ili uwe oni katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hata kusali, kuna watu wanasali, hiyo tu haitoshi. Kuna vitu unatakiwa kuvifanya ili uweze kuwa hai katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unatakiwa kuvifanya, kuna neno unatakiwa kusoma, kuna maombi unatakiwa kuomba, kuna ibada unatakiwa kuifanya. Kuna wengine wasipoomba kanisani, nyumbani hawawezi kuomba tena, hawana huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa tukasema basi tuombe maombi ya moto, at least hata ya kubebe huko unakoenda, kwa sababu mtu hana uwezo wa kuomba.
Amen.
Ndio maana Yesu akawaambia hivi, akawaambia wanafunzi wake hivi, mmeshindwa hata lisali moja tu, mmeshindwa, yaani mmelala kabisa, mmeshindwa, yaani hata kasaka kamoja. Mimi nawaambiaga watu, nasemanga kiwango cha Mkristo kabisa, yaani Mkristo ambaye ndo ameanza kuokoka, yaani ndo ameanza kumjua mtu cha kuomba ni lisaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe unaomba masaa mangapi? Haleluya.
Amen.
Unaanza kufanana na mtu ambaye anaomba masaa 8. Wewe unaomba nusu saa, Baba katika jina. Yaani unaomba maombi kama vile maombi ya ugali, yaani kama unaombea chakula. Unaweza kufanana na mtu ambaye anaomba masaa 3, 4, 5, 6, 7. Unaanza kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu hata kusoma neno hana muda, hata kuja kanisani, yani anakuja kwa kujivuta sana, yani kwa tabu, kwa sababu tayari adui amepanda roho ya uvivu, amepanda roho ya kutokupenda ibada, amepanda. Hayo yote ni kwa sababu ulianza kufanyaje? Kusinzia.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, usingizi wa kiroho ni mbaya kuliko usingizi wa kimwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata ukiangalia, ukisoma ile kwa Waamuzi 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22, ukisoma pale utaona hata Samsoni aliwezwa na adui kwa sababu ya kufanyaje? Kulala tu. Biblia inasema alipolala mapajani ndipo alipoanza na kutoa na siri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani, usingizi unampa adui yako nafasi.
Usingizi unampa adui yako nafasi.
Huyu Samson asingelala hapa. Hizi siri kwamba mimi ni mnaziri wa Mungu tokea nimezaliwa, wembe hujapita kichwani. Ulitoka, hizi siri zilitoka wakati akiwa amekalishwa mapajani na usingizi wa kiroho uko pale, ndio akaanza kutoa na siri. Mwambie jirani yako, jirani, kwenye usingizi kuna kutoaga na siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza tu kulala hauwezi kujua kwamba hiki kitu niongee na huyu, huyu kwa nini ananiuliza hiki? Samson hakujua kwamba huyu mwanamke ananiuliza hivi lengo lake ni nini. Ingawa huko nyuma kashamuuliza several times, several times, lakini hakuweza kung'amua kwa sababu Samson alikuwa amelala rohoni, hakujua huyu mtu ni Delila anataka kuniua. Akasema, wewe tukinyoa tu hizi nywele bwana, mimi kila kitu kwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Twende kwenye maombi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama pale ulipo. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Usingizi wowote ule wa kiroho adui aliyonilaza leo naamka kwa moto.
Usingizi wowote wa kiroho adui aliyonilaza leo naamka.
Leo naamka kwa moto.
Leo naamka kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo naamka kwa moto. Leo naamka kwa moto.
Leo naamka kwa moto kutoka kwenye kila usingizi
Katika ulimwengu wa roho ninaamka leo.
Katika ulimwengu wa roho
Toka kwenye usingizi wa kiroho, toka kwenye usingizi wa kiroho, amka kwenye maombi, amka kwenye neno, amka kwenye ibada.
Amka pale ulipo, amka, amka, amka pale ulipo. Achilia malaika zako, wakawaamsha watoto wako kutoka kwenye kila usingizi wa kiroho.
Oh, omba pale ulipo, toka kwenye usingizi wa kiroho, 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 toka kwenye usingizi wa kiroho.
Achilia malaika pale, achilia malaika pale, achilia malaika wakawaamshe, wakawaguse watoto wako hapa kutoka kwenye kila usingizi, kila walikokuwa kwenye usingizi.
Wengine walipangiwa mauti pale tu walipolala, wengine walipangiwa magonjwa pale tu walipolala, wengine walipangiwa kurudisha nyuma pale tu ulipolala, ulipoacha vile viwango, ulipoacha kuomba, ulipodharau zile ibada, ndipo hapo adui alipopata nafasi ya kuja kupanda uvivu, ya kuja kupanda mazoea, ya kuja kupanda roho za ajabu.
Malaika akawaguse, malaika akawaamshe, malaika akawatoe, malaika akawatoe kwenye usingizi wa kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kwenye usingizi wa kiroho ukatoke huko leo, ukatoke huko leo, ukainuke, ukainuke kwenye kila usingizi, kwenye kila usingizi, kila usingizi wa kutokusoma neno, kila usingizi wa kutokuomba, kila usingizi wa kutokufunga, kila usingizi wa kutokuomba, kutokuja ibada, kutokuja ibada, kutokuja kanisani, kila aina ya usingizi, kila aina ya usingizi, kila aina ya usingizi wa kiroho, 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 kila aina ya usingizi, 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 kila aina ya usingizi wa kiroho, wa kiroho, na kuamsha leo kwenye ulimwengu wa roho, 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 toka leo kwenye kila usingizi wa kiroho, kwenye kila usingizi wa kiroho, Bwana
Omba kuamka, omba kuamka, omba kuamka, omba kuamka, omba kuamka, omba kuamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kuamka, omba kuamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kuamka. Ule usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, maisha ni rohoni. Usipokuwa honi rohoni, hauwezi kuwa active katika mwili. Maisha ni rohoni. Omba kuamka, mwambie Bwana, leo sitalala tena, naamsha roho yangu, naamka kutoka rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, naamka leo, naamka leo, naamka leo, naamka leo, naamka leo, naamka leo kwa jina la Yesu. Amsha, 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 amsha. Usingizi uliolazwa, usingizi uliolazwa
Ninaondoa ule usingizi wa kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
akakutoe, Bwana akakutoe, Bwana akakutoe, Bwana akakutoe, Bwana akakutoe, Bwana akakutoe, Bwana akakutoe kwenye kila
Natoka kwenye usingizi wa kiroho ambao adui alileta ndani ya maisha yangu. Natoka kwenye usingizi wa kiroho kwa moto, kwa moto,
kwa jina la
usingizi,
kwa moto, kwa
Yesu,
kwenye kila usingizi,
moto, kwa moto,
kwa jina la
kwenye kila
kwa moto,
Yesu, kwa
usingizi,
kwenye usingizi wa kiroho
jina la Yesu.
Bwana akakutoe,
natoka, natoka,
Amka kwa moto,
Bwana akakutoe,
natoka, natoka
amka kwa hasira, amka kwa hasira.
Bwana akakutoe, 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 Bwana akakutoe leo, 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 akakutoe leo kwenye usingizi wa kiroho, kwenye usingizi wa kiroho, kwenye usingizi wa kufunga, kwenye usingizi wa kuomba.
Zile ibada zirudishe kwa hasira, yale maombi, ile mikesha, kusoma neno, kuja kutafakari neno, kuomba siku tatu. Amsha kwa hasira, amsha kwa hasira, amsha kwa hasira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amka kutoka rohoni, amka katika usingizi wa kiroho, amka kutoka usingizi wa kiroho, amka kutoka usingizi wa kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana, magugu yote, maroho yote, vitu vyote, mapando yote ambayo shetani ameyapanda kwenye maisha yangu nilipokuwa nimelala, leo ninayang'oa kwa jina la Yesu.
magugu yote, maroho yote, vitu vyote, mapando yote ambayo shetani ameyapanda kwenye maisha yangu nilipokuwa nimelala, leo ninayang'oa kwa jina la Yesu. Maana umesema pando lolote lile lisilopandwa na Baba yangu hapakung'olewa.
Maana umesema pando lolote lisilopandwa na Baba lazima litang'olewa.
Bwana, ninang'oa kila mapando ya tabia za uovu, mapando ya magonjwa, mapando ya mauti, mapando ya kushindwa, mapando ya kuharibia, mapando ya mahangaiko, mapando ya tabia za uovu, nazing'oa, nang'oa mapando, mapando ya kuchukia ibada, mapando ya kuchukia ibada, mapando ya kutokupenda ibada, yang'oe kwa jina la Yesu, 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 yang'oe kwa jina la Yesu.
Bwana, tunang'oa kila pando la kila pando la adui, kila pando la adui, ng'oa leo, ng'oa, ng'oa pando, ng'oa, ng'oa pando, ng'oa kila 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 pando, kila pando, kila pando, kila pando la mauti, kila pando la fedheha, kila pando la aibu, kila pando la usingizi, kila pando la kutokusoma neno, kila pando la kutokuomba, kila pando la kutokufunga, kila pando la kutokusoma neno, tunaling'oa leo kwenye maisha yako.
Mapando yote kwenye kazi. Zamani ulikuwa unaombea kazi yako, ulikuwa unaombea biashara yako, ulikuwa unaombea familia yako, ulikuwa unaombea watoto wako. Leo hii umelala, shetani amekuja amepanda kwenye kazi, amepanda kwenye biashara, amepanda kwenye huduma, amepanda.
Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kila pando la hasira, kila pando la aibu, kila pando la hasara, kila pando la hasara kwenye biashara, pando la hasara kwenye biashara, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu,
Mapando yote yang'oe, yang'oe kwa jina la Yesu, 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 yang'oe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, lile pando la magonjwa, lile pando la umasikini, nakwenda kung'oa kwa jina la Yesu.
ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka, ng'oka, ng'oka,
Lile pando la uvivu, lile
Haya
ng'oka, ng'oka,
pando la
mapando mengine
ng'oka, ng'oka, ng'oka
maamuzi, lile pando la
unayajua yameibuka baada ya wewe
sasa, ng'oka sasa,
jina la Yesu,
kuacha ibada, kuacha maombi, kuacha mikesha.
ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oa magugu, ng'oa magugu, ng'oa magugu kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Out! Out! Out!
uharibifu, lile pando la adui nang'oa Jina la Yesu, lile pando la kukata tamaa nang'oa kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, nang'oa, nang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Out! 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 Kila pando, kila pando la tabia mbaya, kila pando la uvivu, kila pando la masengenyo, kila pando la uzinzi, kila pando la
Kazi zote za adui nang'oa sasa kwa jina la Yesu. Kila pando la adui, kila pando
Ng'oa mapando
uasherati,
la
yote,
kila
umaskini,
ng'oa mapando yote,
pando la uzinzi, kila
kutoka
ng'oa mapando yote kwenye familia ng'oa, kwenye kazi ng'oa, kwenye biashara ng'oa, kwenye mwili wako ng'oa, kwa jina la Yesu.
pando la uharibifu, ng'oka! Out! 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 Out!
Ng'oa mapando, ng'oa mapando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Out! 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 Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando likang'oke, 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 likang'oke.
Mafarakano ng'oa, kukataliwa ng'oa, kuharibikiwa ng'oa, mapando yote yang'oe kwa jina la Yesu, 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 yang'oe kwa jina la Yesu.
Mapando ya mafarakano, mapando ya mafarakano, mapando ya mafarakano. Haya, ng'oka, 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 ng'oka. Pando la mawazo mabaya, pando la mawazo mabaya, mawazo mabaya, maneno, maneno.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, lile pando la uovu, pando la kwa jina la Yesu, ninang'oa pando la uovu, ninang'oa pando la umasikini, nang'oa pando la kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Out! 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 Out!
Lile pando la kurudi nyuma na kwenda kuling'oa kwa jina la Yesu.
Out! Out! Out!
Oh, kwa jina la Yesu.
Out!
Mapando kwenye familia, mapando ya mafarakano, mapando ya maugomvi, mapando ya uchumi, umasikini, yang'oe kwa jina la Yesu, yang'oe kwa jina la Yesu, yang'oe kwa jina la Yesu, yang'oe kwa jina la Yesu.
Out! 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 I command now. I command now. I command now. I command now. Be uprooted.
Mapando ya kukataliwa, yang'oe kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be uprooted. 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 Be uprooted.
Yang'oe kwa moto, yang'oe kwa moto, yang'oe kwa moto, kwa jina la Yesu.
Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted.
Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu, ng'oa kwenye kazi yako, ng'oa kwenye biashara.
Be uprooted. Every evil plantation, every evil plantation, be uprooted.
Ng'oka kwa moto lile pando la mafarakano, lile pando la maneno maneno, tunaling'oa leo kwa jina la Yesu.
Be uprooted. Evil plantation, evil plantation, be uprooted now. Be uprooted now.
Ng'oka pando la maneno, ng'oka pando la kukataa kwa jina la Yesu Kristo.
Be uprooted now. Be uprooted now.
Ng'oka kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketea kwa moto kila pando la uharibifu, kila pando la kukata tamaa, kila pando la kurudishwa nyuma.
I command now. I command now. Whatever have been planted by the enemy, be uprooted. Be uprooted in your body, in your body, in your body, in your liver, in your tendon, in your blood, in your organs, in your system, whatever
Ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Pando la kukata tamaa, pando la kukata tamaa, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka ndani ya kanisa, ng'oka ndani ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
that is not of God, be uprooted, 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 be
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka mapando ya mauti, ng'oka mapando ya mauti, mauti za kiroho,
Kwa jina la Yesu.
uprooted, be uprooted.
Amen.
Sema yeye Bwana Yesu, mapando yote ambayo shetani amepanda kwenye mwili wangu, kwenye damu,
Ee Bwana Yesu, mapando yote ambayo shetani ameyapanda kwenye mwili wangu,
Kwenye damu,
kwenye nyama, kwenye mifupa, nayang'oa leo, nayang'oa leo, nayang'oa leo kwa jina la Yesu.
kwenye nyama, kwenye mifupa, nayang'oa leo, nayang'oa leo, nayang'oa leo kwa jina la Yesu.
Hebu ng'oa kwenye mwili wako, ng'oa kwenye damu, ng'oa kwenye nyama, ng'oa kwenye
Ng'oa kila kitu kwenye mwili wangu,
Kila mapando adui aliyopanda kwenye mwili wangu,
mifupa, mapando ya magonjwa, mapando ya
kwenye damu,
mapando ya mauti,
magonjwa, mapando ya
kwenye nyama,
mapando ya magonjwa aliyopanda kwenye
magonjwa, mapando ya vyakula vya
kwenye
damu,
uovu, vyakula vya uovu.
mifupa, kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye mawazo, kwenye mawazo, kwenye mawazo.
Wengine wanaota wanalishwa, wengine wanaota wanalishwa, wengine wanalishwa vyakula, wengine wanalishwa vyakula. Oh, yanaenda kuleta madhara kwenye maisha yao, kwenye miili yao.
Ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyotolewa, yaliyowekwa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye mwili, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, yang'oleke leo.
Mapando ya magonjwa nakwenda kuyasambaratisha kwa jina la Yesu. Kwenda kuteketeza adui alichopanda ndani ya mwili wako, ndani ya damu yako, naling'oa leo, nang'oa, nang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunayang'oa leo. Hatutaki afya mbaya. Mapando ya uvivu, mapando ya uvivu, mapando ya uvivu, mapando ya uvivu yaliyopandwa kwenye mwili wangu, nayang'oa leo, nayang'oa leo, nayang'oa leo, nayang'oa leo kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kung'oa, nang'oa, nang'oa mapando ya mapando ya uovu, damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yale mapando ya magonjwa, mapando ya kipepo, nakwenda kung'oa magonjwa ya kipepo yaliyopandwa kwenye mwili, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu mapando ya magonjwa, yale magonjwa ya kipepo, yale magonjwa ya kulisi, tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa kwa moto jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ng'oka mapando ya kimauti, ng'oka mapando ya ushirikina kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto, kwa moto, kwa
Magonjwa yote tunayang'oa kwa jina la Yesu. Oh, mapando yote yaliyoingia kwenye mwili wangu kwa sababu ya vyakula vya kipepo pale niliposinzia, madhara yote yaliyoingia kwenye ndoto, ndoto za Zile ndoto za kiovu, zile ndoto za kiovu, zile ndoto za kiovu.
Pando ya kishirikina, toka ndani ya maisha yako, toka ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Unaota huko makaburini, unaota huko na watu waliokufa. Hao ni ndoto za kiovu, zinaleta mapando kwenye maisha yetu.
Katika jina la Yesu ninakwenda kung'oa kila roho ya mauti, nang'oa pando la mauti, nang'oa kwa damu ya Yesu pando la magonjwa, lile pando la uchawi, lile
Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, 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 ng'oa kwa jina la Yesu.
Ng'oa, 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 ng'oa.
pando la maroho ya kutoka kwenye familia zetu tunang'oa.
Ng'oa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa. Sikiliza nikwambie jambo. Suleiman aliota ndoto. Alipoota ndoto, Mungu anamwambia, mwanangu, chagua chochote kile, omba chochote unachotaka. Akaomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba nini? Kwenye nini? Kwenye ndoto. Alipoamka asubuhi, hakuwa na hekima, alikuwa na hekima. Kwa hiyo kumbe kuna vitu, kuna roho zimeingia kupitia ndoto. Sema ee Bwana Yesu, kila
Ee Bwana Yesu, kila roho
roho iliyoingia ndani yangu kupitia ndoto ambayo sio ya kwako, saa hii ijidhihirishe na iniache kwa jina la Yesu.
iliyoingia ndani yangu kupitia ndoto ambayo sio ya kwako, saa hii ijidhihirishe na iniache kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kila roho ambayo sio ya kwako iliyoingia ndani yangu kupitia ndoto, usiku, kupitia maono, kwa jina la Yesu, jidhihirishe, jidhihirishe na uniache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kila roho ambayo sio ya kwako iliyoingia ndani yangu kupitia ndoto, usiku, kupitia maono, kwa jina la Yesu, dhihirika, dhihirika na uniache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, omba kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu iliyoingia kwako kupitia ndoto, saa hii ikakuachie, saa hii ikakuachie, saa hii ikakuachie, saa hii ikakuachie.
Natoa na kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu roho zote chafu iliyoingia kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto, chomoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu.
Roho za ukahaba, roho za ukahaba, roho za ukahaba, roho za ukahaba, achia watu hawa, achia, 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 roho za ukahaba, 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 maume ya kipepo, roho za kipepo, achia, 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 achia sasa kila roho, kila roho, kila roho ya kiburi, kila roho ya mapooza, kila roho ya mapooza, kila roho ya usingizi iliyopitia kwenye ndoto, saa hii kuachie na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila aina ya roho chafu zilizoingia kwenye maisha yako kupitia ndoto au maono, toka kwa jina la Yesu, toka roho chafu, toka roho za ukoo, toka roho za familia, kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho iliyokuwa kila roho iliyofanya nafasi ndani ya maisha yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kila roho chafu, kila roho za kichawi, kila roho za ushirikina, kila roho za mizimu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa moto,
Achia, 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 achia katikati ya watu wao, achia, achia, achia kwa moto, achia kwa moto, kila roho chafu, kila roho chafu iliyoingia ndani yako kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia maono, I command now, I command now, leave, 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 leave now, leave now, leave now, leave now, leave now.
Chomoa hiyo roho, chomoa hiyo roho, chomoa hiyo roho, chomoa hiyo roho. Biblia inasema hakuna ushirika wa watu walio hai na watu waliokufa. Ndoto walioota watu waliokufa. Chomoa hiyo roho, chomoa hiyo magonjwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chomoka kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ondoka, chomoka, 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 chomoka. Roho za mauti, roho za mauti, haya chomoka, chomoka, roho za mauti, chomoka, roho za mauti, chomoka, roho za mauti, chomoka, chomoka, chomoka.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa moto, roho za mauti, teketea kwa moto, zile roho zilizoingia ndani ya maisha yetu, tunateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kupitia wafu zimeingia kwenye maisha yako, unaota kwa habari ya wafu, roho za mauti zinaingia, roho za mauti zinaingia.
Toka roho za mauti, toka roho za mauti, toka roho za mizimu, toka roho za watu waliokufa, toka kwenye maisha yetu, toka kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka roho za mizimu, toka roho za ukoo, toka roho za kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka achia maisha yako, toka achia uzao wako, toka achia watoto wako, zile roho za ukoo, zile roho za familia, zikaachie familia yako, zikaachie maisha yako, toka achia watoto wako, toka achia uzao wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, achia sasa, achia roho za mauti, achia roho za mauti, achia roho za mauti, achia roho za mauti, achia, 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 achia roho za mauti, achia, achia, achia ufahamu, achia akili, achia biashara, achia afya, achia mwili, achia, achia uhai wako, achia roho za mauti, achia, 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 na kuamuru, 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 na kuamuru.
Ewe roho ya familia, ewe roho za mizimu, roho za watu waliokufa zilizoingia ndani ya watoto, zilizoingia ndani ya maisha yako, roho za mauti, toka kwa jina la Yesu, sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka
Haya, achia watu wao, achia watu wao. Wewe umeingia kupitia usingizi wakati wa ndoto, umeingia kupitia ndoto, na kuamrisha sasa. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, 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 kokote ulikojificha, kokote kule kwenye mawazo, kwenye ufahamu, kwenye Kwenye moyo, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye ufahamu. Out! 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 Out!
Sambaratisha ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa.
Out! Out! Out!
Toka roho za mauti, toka roho za magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Out! Out! Kemea roho ya mauti ndani ya kanisa. Kemea roho ya mauti ndani ya kanisa.
Roho za mauti tunakusambaratisha
Kemea ndani ya mauti. Kemea roho ya mauti ndani ya kanisa.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Ndani ya kanisa.
toka roho ya
Ndani
jina la Yesu,
mauti, toka roho ya
ya kanisa.
iondoe
mauti,
Kemea roho ya mauti.
roho ya mauti, iondoe roho
toka roho ya mauti ndani ya
Kemea roho ya mauti.
ya mauti, iondoe
kanisa,
Kemea roho ya mauti.
roho ya mauti,
tunakung'oa ndani
Kemea, kemea.
iondoe roho ya mauti,
ya taifa,
Kemea roho ya mauti ndani
kwa jina la
katika jina la Yesu,
ya kanisa.
Yesu, kwa jina la Yesu, iondoe kwa moto, iondoe kwa moto, iondoe kwa moto, kwa jina la Yesu.
Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Kemea sasa. Kemea sasa. Kemea sasa.
Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, ikatoke ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti. Roho ya mauti ndani ya kanisa. Kemea, kemea, kemea. Kemea roho ya mauti ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Kemea, kemea. Roho ikemee, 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 ikemee ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa.
Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, ikemee, iondoe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti, kemea, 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 kemea.
Ikemee hiyo roho, iondoe hiyo roho, iondoe hiyo roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka, chomoka, roho ya mauti, chomoka, roho ya mauti, chomoka, roho ya mauti, chomoka, roho ya mauti, chomoka, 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 chomoka.
Iondoke kwa moto, iondoke kwa moto, iondoke kwa moto, kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yetu, ondoka kanisa, ondoka kwenye watoto marehemu, ondoka kwa ushirika, ondoka kwa watoto marehemu, ondoka madhabahuni, chomoa hiyo roho, chomoa hiyo mauti, chomoa mauti, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka kwa moto,
Haya, chomoka, chomoka, chomoka. Achia mwili huo, achia mwili huo, achia, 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 achia. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, tunakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, toka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka kwenye familia, kwenye familia. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, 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 chomoka,
Jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
chomoka, chomoka, mauti, chomoka.
toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka kanisa, kanisa, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Jesus Temple kung'oa roho ya mauti kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, tunachomoa roho za mauti, tunazisambaratisha kwa mamlaka jina la Yesu.
Out! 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 Out!
Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, tunakusambaratisha, tunakupiga kwa moto, tunakuharibu kwa moto,
Out! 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 Out!
Kwa jina la Yesu.
kwa moto. Amen.
Nyosha mikono yako hivi. Sema, ee Bwana Yesu, mapando yote ya shetani aliyoyapanda kwenye kazi za mikono yangu, ili kazi zangu zisionekane, ziharibike.
Ee Bwana Yesu, mapando ya shetani aliyoyapanda kwenye kazi za mikono yangu, ili kazi zangu zisionekane, ziharibike.
Leo Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninaondoa mapando kwenye mikono yangu, naondoa mapando ya uharibifu, ya mauti ya kazi, ya mauti ya uchumi, ya mauti ya kazi, ya mauti ya uchumi kwenye mikono yangu.
Leo Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninayaondoa hayo mapando kwenye mikono yangu, ninayaondoa na uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye mikono yangu Bwana Yesu, naondoa roho ya uharibifu, roho ya mauti yaliyopandwa kwenye mikono yangu, kwenye kazi, ondoka, nang'oa sasa, nang'oa sasa kila pando la uharibifu, kila pando la uharibifu, kila pando la uharibifu, kila pando la mauti kwenye kazi ya mikono, kwenye kazi ya mikono, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, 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 ng'oka kwenye kazi, ng'oka kwenye biashara, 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 ng'oka kwenye kazi, ng'oka kwenye kazi, ng'oka kwenye kazi, ng'oka kwenye kazi, ng'oka kwenye kazi,
Bwana Yesu, naiondoa hiyo roho ya uharibifu, hiyo roho ya mauti, hayo mapando yote yaliyopanda kwenye mikono yangu. Hebu omba kuyaondoa, hebu omba kuyaondoa, hebu omba kuyaondoa. Toa hayo mapando kwenye kazi za mikono, kwenye kazi za mikono, kwenye kazi za mikono. Ndio maana wengine chochote wanachofanya kwenye kazi za mikono yao lazima kiharibike, hakifanyi vibali, hakiongezeki. Roho ya uharibifu, roho ya kutokuongezeka kwenye mikono ambayo shetani ameipanda. Oh, nang'oa leo, nang'oa leo, nang'oa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ng'oa, ng'oa, ng'oa kwenye mikono, ng'oa kwenye mikono, ng'oa kwenye mikono. Kazi za mikono yako lazima ziongezeke, lazima ziwe na kibali, lazima ziongezeke.
Kwa mamlaka jina la Yesu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, ewe pando la uharibifu, ewe pando la uharibifu, achia
ng'oka, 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 ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka, ng'oka,
Ng'oa, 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 ng'oa.
mikono yangu,
ng'oka,
Wengine
achia mikono yangu,
ng'oka, ng'oka,
wakishika fedha
roho za uharibifu,
kila pando la
haziwezi kukaa kwenye mikono,
achia
uharibifu kwenye mikono yangu, kila pando la mauti kwenye mikono yangu, naling'oa kwa moto, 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 naling'oa kwa moto,
akifanya kazi yoyote inaharibika, kazi hazifanyi vibali kwa sababu ya mapando ya uharibifu ambayo shetani ameyapanda kwenye mikono ya watoto wa mahali hapa. Leo tunaomba kung'oa hayo mapando kwenye mikono yetu, kwenye mikono yetu.
Jina la Yesu, lile pando la uharibifu, lile pando la kutapanya, lile pando la umasikini, lile pando la chuma ulete, na kwenda kuling'oa kwa jina la Yesu.
Kwenye mikono, kwenye mikono.
Nang'oa kwenye mikono yangu, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa, ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lazima kazi za mikono yetu zipate kibali, ziongezeke, ziwe tofauti. Kwa nini kazi zetu zinafifia, zinaharibika, hazina kibali, hazina utofauti?
Kazi ya uchawi mikono yangu na kwenda kuibomoa kwa damu ya Yesu. Nang'oa mapando ya uharibifu, nang'oa mapando ya mauti, nang'oa mapando ya kutapanya, chuma ulete.
Ni kwa sababu ya mapando ya uongo yako kwenye mikono yetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, kila roho ya kukata tamaa kwenye maisha yangu saa hii ninaivunja na kuitokomeza milele kwa jina la Yesu. Ee Bwana, kila roho ya kukata tamaa, kila roho ya kukata tamaa maishani mwangu saa hii naiharibu na kuitokomeza milele kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kukata tamaa, kukata tamaa maishani saa hii naiharibu na kuitokomeza milele kwa jina
Angamiza hiyo roho ya kukata tamaa, ya kurudisha nyuma, ya kukata tamaa, ya kutokuwa na matumaini.
la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakamata kila roho ya kukata tamaa ndani ya maisha yako na kwenda kuiangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo roho isambaratishe, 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 isambaratishe.
Ninaangamiza roho ya kukata tamaa ndani ya maisha yako, ndani ya uzao wako, kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa ninakuharibu, nakusambaratisha kwa jina la Yesu.
Adui ameipanda kwenye maisha yako ili kuweza kurudisha nyuma, ili usisonge mbele.
Roho za kukata tamaa na kwenda kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa ni adui wa maendeleo, ni adui wa mafanikio, ni adui wa ibada, ni adui wa baraka.
Roho za kukata tamaa, toka ndani ya maisha yako, toka ndani ya maisha yako, toka kwenye uzao wako. Roho za kukata tamaa na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa ikabaratishe, sambaratisha, sambaratisha.
Roho za kukata tamaa na kuharibu na kuharibu na kusambaratisha leo hiyo roho ya kukata tamaa naisambaratisha ndani ya maisha yako, ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, ninakusambaratisha mamlaka ya jina la Yesu.
Adui amepanda ndani yako, amepanda kwenye mawazo, amepanda kwenye moyo, amepanda kwenye akili, amepanda kwenye ufahamu. Ing'oe hiyo roho, ing'oe hiyo roho, ing'oe ndani yako, ing'oe ndani yako, ing'oe ndani yako, ing'oe ndani yako.
Na kung'oa, na kung'oa ewe roho ya kukata tamaa, na kung'oa, na kung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ng'oa ndani ya kanisa, ng'oa ndani ya kanisa, ng'oa ndani ya kanisa, ng'oa ndani ya kanisa.
Toka ndani ya maisha yako, toka ndani ya kanisa la Mungu, toka roho ya kukata tamaa na kung'oa ndani ya kanisa, na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Watu wanakata tamaa, watu wamekata tamaa, wanaona Mungu hana msaada, wanaona Mungu hawezi, wanaona Mungu hana msaada, wamekata tamaa, wamerudi nyuma.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ninang'oa roho ya kukata tamaa ndani ya kanisa, ndani ya watoto wa King Jesus Temple, nakung'oa, nakung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo roho ya kukata tamaa ing'oe ndani ya kanisa, ng'oa ndani ya mioyo ya watu, ng'oa ndani ya kanisa, ng'oa ndani ya mioyo ya watu.
Ninakung'oa roho ya kukata tamaa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa inaona tatizo ni kubwa kuliko ukubwa wa Mungu, inaona tatizo ni kubwa kuliko Mungu, inaona changamoto ni kubwa kuliko Mungu, inaona ugonjwa ni mkubwa kuliko Mungu.
Toka ndani ya watoto wa Mungu, toka ndani ya kanisa, ninakusambaratisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninakung'oa roho ya kukata tamaa, roho ya kurudi nyuma, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Ing'oe hiyo, ing'oe hiyo, inaua imani, inaua imani, ing'oe hiyo, ing'oe hiyo, ing'oe hiyo ndani ya kanisa, ng'oa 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 hiyo ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya watu,
Ninakung'oa roho ya kukata tamaa, ninakung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani ya kanisa, toka ndani ya watoto kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.